Sitaki kurudia tena. Chagua moja, ni mimi ama yeye.
Unanishangaa nini? Hebu nifungulie niondoke.
Tulia kwanza cheupe. Halafu ukiona kuja njoo kwa utulivu. Sasa unakuja ina maana unaniamulisha sana, na maana wewe ndio unanilipa mchongo kwenye nyumba hapa. Yaani inamaanisha pesa. Wewe ndio mimi unanilipa. Halafu unajifanya digala mtoto mweupe tu. Sikiliza mchumba nikwambie. Sawa? Wewe mimi unijui na wala mimi sikujui wewe.
Utanifungulia utaendelea kuongea?
Yaani mimi getini hapa sikukaa kwa kufosi vyeti. Sawa? Yaani mimi usoja kitambo tu. Komando hivi. Yaani maswala alikapacha. Sawa mchumba? Sasa sikiliza nikwambie, sawa? Mimi kumkata mtu shingo kitu cha kawaida tu. Mimi dakika 0 nikigeuza chali.
Nifungulie bwana.
Acha kulazimisha visivyowezekana, labda fungu langu halijapangwa bado. Niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena,
Mwenyezi Mungu ndiye aliyelichagua tumbo lako liwe lango la mimi kupita ili nije duniani. Mwenyezi Mungu huyo huyo ndiye aliyemuumba yule kiwete. Tena alimuumba kwa kutumia ubavu uliotoka kwenye mbavu zangu. Na sio tu kumuumba, bali alimsogeza karibu yangu. Na kama alivyokuchagua wewe uwe mama yangu, na ndivyo alivyomchagua yule kiwete awe mke wangu. Nakubaliana na wewe, inapaswa nichague moja kati ya tumbo lililofanyika kuwa lango la mimi kuja duniani au ubavu wangu uliotumika kumuumba yule kiwete. Nachagua mama. Nachagua kama ilivyoandikwa kwenye Biblia. Imeandikwa mwanaume atamwacha baba na mama yake na ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
sitaki tena,
Usiendelee kulia mdogo wangu, hilo halikuwa fungu lako.
sitaki tena.
Siku zote mdogo wangu, mlango mmoja ukifungwa, Mungu humfungulia mja wake mlango mwingine. Naamini yupo aliomba kwa ajili yako.
Hapana dada, mimi sistahili, sina hadhi ya kuwa mke wa mtu mimi.
Karibu.
Umesahau nini Ramio?
Naomba tuongee.
Maneno uliyoyasikia yanatosha kuulalua moyo wangu.
Samahani kwa yote uliyoyasikia.
Msamaha wako hauwezi kubadilisha chochote. Naomba utoke.
Lakini Kamila,
Amesema uondoke.
shemeji,
We, ishia hapo hapo. Mimi sio shemeji yako. Naomba uniondolee kiwingu.
lakini mnanihukumu bure.
Naona lugha zinagongana kama kwenye mnara wa Babeli. Acha vitendo vifanye kazi yake.
Nimeshindwa, sitaki tena.
Utaenda kuzunguka na simu mpaka saa ngapi?
Hapokei simu.
Hawezi kupokea. Maana sio kwa alivyoondoka. Inaonyesha kabisa yule mwanamke amemshika sana.
Haiwezekani na sitokubali hilo litokee.
Litokee? Mbona ishatokea mama? Hapa kilichobaki ni kuangalia ni jinsi gani tutakibomoa hicho kilichojengwa baina yao. Na sio kuzunguka tu na simu.
Na hicho ndicho ninachomaanisha. Inabidi tulibomoe hilo penzi lao. Sitokubali mbegu chafu ipandwe katika familia yangu.
Na ili mbegu chafu isipandwe katika familia yako, you must have a plan. Na sio kuzunguka tu na simu.
Plan? Una plan?
Yes, I have two plans. Na plan yangu ya kwanza ni kumtumia Maureen.
Maureen?
Yes, Maureen Richard.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu, au kuna kosa nimekufanyia? Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea? Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu na mimi sijakamilika, maana mimi ni binadamu na mimi nina mapungufu tele. Kwani tatizo nini la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona tupa wote.
Wakituona wote, tatizo nini?
Kwani tatizo nini mabebe la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona tupa wote. Mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Mimi ndo kila kitu kwako wewe, wewe. Nafunguka sasa na kueleza ya moyoni, nahitaji sana kuwa na wewe,
Oh. Ah! Cassandra! Huwezi kuamini. You know what? I was thinking about you. Hapa nilikuwa nataka nimalize kazi fulani alafu nikucheck. Kweli, si kwa nini nikudanganye? Okay, niambie kipenzi changu. What? Unamaanisha? I get you my baby girl. Okay. Asante sana kipenzi changu. Hapa ngoja nijiandae, nipange pange vitu vyangu vizuri. Kesho mapema asubuhi sana nitakuwa Dar es Salaam. Okay, bye.
kuwa na wewe maishani.
I'm going to Dar es Salaam.
Zile nyota na mwezi vishuhuda angani.
Wewe tena.
Zi, tafadhali naomba walau dakika moja tu niongee na Kamila.
Dazi, ni nani alikuwa anagonga na hujamfungulia?
Wewe Chizirama.
Anasemaje?
Aseme nini tena? Zaidi ya ule ujinga wake wa siku zote. Hebu ngoja nikaoge mimi nije tule. Asitaki kutuvuruga saa hizi.
Kamila. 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 Najua kilichofanyika kwa familia yangu sio sahihi. Naelewa jinsi gani moyo wako ulivyoumia.
Lakini sio kosa langu. Naomba usinihukumu. Nakupenda sana Kamila.
Kwa naendelea kutaabisha moyo wako mdogo wangu. Achana naye bwana. Usiendelee kulia.
Mwanangu yuko wapi?
Sijakuelewa.
Oh. Kumbe sio ulemavu tu wa miguu, hata akili yako haina uwezo wa kuchanganua mambo. Mwanangu tangu jana hajarudi nyumbani, na wewe ndiye uliyeondoka naye. Sasa nataka uniambie mwanangu yuko wapi?
Mimi sijui alipo mama.
Mama? Mimi ni mama yako? Tumbo langu halijawahi kuzaa laana kama wewe.
Nisamehe kwa kukuita mama, lakini unapaswa kujua kabla hujafa hujaumbika. Mungu ndiye anayepanga kila kitu chini ya jua. Hata wewe unaweza kuwa katika hii hali nilionayo mimi.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unaniombea dua mbaya? Na kuuliza wewe, unataka niwe kilema kama wewe?
Nisamehe kama nimekukosea, lakini mimi nilikuwa tu nakukumbusha. Mimi sijapenda kuwa hivi, ni mipango tu ya Mungu.
Nisikilize. Kama bado unapenda pumzi yako, achana na mwanangu. La sivyo hutaitwa kiwete, bali utaitwa marehemu. Unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshi.